Uhali gani mtazamaji wa Maisha Safari Channel, karibu sana katika channel yako hii pendwa. Kwanza kabisa ni kuombe au nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziposti. Wenyewe tunasema Maisha Safari always we available, ni siku zote sisi tunapatikana. Aidha ukitaka ushauri, ukitaka kuelimika kupitia vipindi vyetu mbalimbali. Lakini leo katika mahusiano tutaangalia sifa tatu za mwanamke. Ukimuona ana sifa hizi tatu, mchunge sana huyo mwanamke, hafai ndani ya maisha yako, hafai. Acha, kama huna mahusiano naye usiwe na usimtake kabisa, hafai kabisa. Hizo sifa tatu akiwa nazo, hata kama mke mwelimishe kila siku abadilike. Tofauti na hapo inakuwa mbaya sana katika maisha yake. Sifa ya kwanza, wanawake wa kisasa, wanawake tunasema wenyewe wanawake wa fasheni. Mwanamke wewe hupitwi na vijola, hupitwi na kanga, hupitwi na baibui, hupitwi na chochote. Yaani wewe katika maisha ya mahusiano, maisha ya familia, utampa shida sana mume wako. Kwa sababu gani? Wanaweza akawa anatafuta katika familia kwa lengo la kitu fulani, lakini wewe kutokana na umeona fasheni ya kitu fulani, basi unasimamisha jambo muhimu, lakini kwanza inunuliwe ile nguo yako ambayo unaitaka wewe, hali ya kuwa una mavazi karibia 100. Kila jambo linaenda na wakati. Kama kila baada ya wiki tatu au kila baada ya mwezi, mke wangu anamfanyia out ya kununua nguo yoyote anayotaka yeye, au pale ninapopata pesa ya ziada, lakini isikae muda mrefu, mke wangu nimfanyie chochote anachotaka, au nimfanyie surprise mume wangu, nikamwambie mume wangu twende tukanunue, kutokana na pesa ambayo tulihifadhi muda mrefu, kuna kibalance kidogo, twende tukaangalie out ya mavazi. Lakini mwanamke wewe unakuwa hupiti na fasheni, wewe unakuwa sio sana, kwa sababu inafika kipindi kwa huvai nguo za stara, yani nguo za heshima, nguo za kukulinda wewe, nguo za kukufanya wewe usiwe uchi. Hutaangalia kwa sababu mama fulani fashion ile anayo, nimeona nguo fulani fashion ile anayo, unakuwa hupitwi. Huyo mwanamke mchunge sana, mwelimishe sana kuhusiana na tabia hiyo. Kila kitu kinafanya kwa wakati. Kama mavazi nitanunua kwa wakati. Sifa ya pili, mwanamke wa mikopo, huyo mchunge sana. Mwanamke wa mikopo hafai, anaweza akasababisha kama nina nyumba mmejenga ikauzwa. Unakuta kwa kawaida kama mke wako anahusika katika mikopo afu na wewe mwenyewe umeridhia, basi kuwe na mikopo maalum ambayo hata wewe mwenyewe mme unaitambua na unaelewa, hapa mke wangu kakopa kwa lengo hili, hapa mke wangu kakopa tufanye hiki. Lakini tofauti na hapo shida, kwa sababu akiwa bingwa wa mikopo, kuna baadhi ya mikopo mingine wewe unakuwa hakushirikishi, yaani anakuwa hakushirikishi, anakopa mwenyewe, afu siku likibumbuluka likiwa zito, ukaona godoro litakuja kuchukuliwa ndani au TV, ndo anaanza kukwambia. Sikatazi kwamba wanawake wasiingie katika mikopo, katika vikoba, katika nini, waingie, lakini viwe maalum. Haiwezekani wewe uingie katika mkopo mume wako au bwana wako hajui. Huo mkopo huo unalenga nini wewe? Kwa sababu akijua unapopata shida yeye ndio wa kwanza kukusaidia, lakini asipojua unapopata shida Ndio unafikia kipindi kutokana na huo mkopo utaambiwa uende ukaulipe kwa njia nyingine. Hiyo ipo. Unaambiwa ukalipe mkopo kwa njia nyingine. Lakini unapopata shida kwamba umekopa mkopo fulani, baadaye ukiambia bwana mume wangu hapa nimekwama sehemu fulani, rahisi kukusaidia kwa sababu taarifa ya mkopo yanayo. Kwa hiyo ukiona mwanamke wa mikopo ambaye iliyopitiliza, huyo hapiti muha. Akipita muha tu kaona nguo anakopa. Afu unarudi kazini akamwambia mume wangu nimekopa gauni hilo hapo. Yaani we hajakuomba, anakupa taarifa nimekopa gauni hilo hapo. Huyo mwanamke mwangalie sana huyo mwanamke. Huyo mwanamke hatoshi. Tena anaweza kufanya wewe kama unamfuatia, anaweza kufanya mpaka anakupeleka motoni wewe. Anaweza kuletea majanga hata kama mna nyumba inaweza ikauzwa. Mikopo ya mwanamke lazima ifahamike, mume wake lazima afahamike, lazima afahamu. Wanawake mnatukosea muda mwingine nafanya vitu vizuri lakini tunaona kama ninakosea japokuwa ninafanya vitu vizuri. Unatunza hela, mimi sijui. Baadaye unaambia ile pesa ambayo kidogo kidogo unanipa nilikuwa natunza. Mimi napataje uhakika? Hiyo kimtazamo wa fikra. Lakini kimtazamo wa faida baadaye mimi nitafurahi. Kifikra nakuuliza, mtaamini vipi? Hapo unampenda mke wako. Hakika kama humpendi, basi sawa. Sifa nyingine, mwanamke ambaye hapitwi na shughuli. Yaani mpaka anampa jina yeye mama shughuli. Si mmeelewa? Yaani mwanamke ambaye hapitwi na shughuli. Yaani mpaka anapewa jina yeye mama shughuli. Si ngoma, si harusi, si sendofu, si happy birthday, si concept yoyote yeye ya kwake. Mwanamke kama wewe kwanza atakupeleka motoni. Pili, hata anaposibiti ya kuondoka yeye haupo nyumbani. Yaani kiguu na njia asisikie shughuli muda wote. Saa 7 mchana kuna shughuli sehemu fulani, wewe upo kazini, yeye katoa mguu kaenda shughulini. Ni vizuri zaidi mwanamke kuwa mtu ambaye anafanya shughuli ambazo zile wewe unazijua, shughuli za kumpenda Mwenyezi Mungu, sherehe za kumpendeza Mwenyezi Mungu, sherehe za kihalali ambaye wewe mwenyewe unaweza ukatoa baraka zako. Lakini kama wote mmekutana, kuna sherehe ya kwenda sehemu mkalewe, wote mmekutana akili zile zile, basi mnaambukizana na ujinga. Lakini unapoambiwa nina sherehe, kuna baadhi ya makabila sasa hivi vigodoro huambii kitu. Kuna vigodoro ipo tayari ikanyagie vigodoro kilomita 10, yani aikanyagie kigodoro kile kilomita 10. Shughuli, yani mpaka anaitwa mama shughuli. Kutunzana. Wenyewe wanaotamu kule kutunzana kule. Katika shughuli anaenda kutunzana. Katika shughuli, yani kila shughuli wewe nyingine lazima zikupite, yani nyingine lazima zikupite. Kwa sababu utapata muda gani wa kujipanga na maisha na mume wako au mpenzi wako ukisema ufuatilie shughuli? Muda gani mtakaa mpange mambo ya kimaisha? Ukisema kila kitu kisikupite. Kweli shughuli zipo, natakiwa uende, kuna baadhi ya shughuli ambazo unatakiwa uende za kihalali, ambayo shughuli ambazo zimeruhusiwa hata kidini. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke mwenye sifa hizo tatu mbaya sana. Mwanamke ambaye, cha kwanza, mwanamke ambaye asipita na mikopo. Mwanamke anayependa shughuli. Yaani hawa wanawake uangalie sana. Tofauti na hapo anaweza kukupa shida sana mbeleni. Kama ni kumkataa, mkatae mapema. Kwa leo inatosha hizo sifa tatu. Siku nyingine tutaendelea na sifa nyingine, lakini kwa leo sifa hizo kubwa tatu Natosha, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Maisha Safari Channel, kama bado hujasubscribe basi chonde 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 subscribe, pia bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipost. Pia usikose kufuatilia channel yetu, kama kuna vitu vingi sana yani ambavyo vinakushawishi wewe uweze kuifuatilia, ni lazima vinakushawishi. Tunasema biashara lazima uweke kitu cha kushawishi. Kwa kweli mimi sina budi, lazima nikupe sauti mpaka umeangalia channel hii mpaka mwisho, maana lazima nikuheshimu. Wewe ni zaidi ya familia,